Siku chache kabla ya bunge la Seneti kujadili na kuamua hatma ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza baada ya bunge la kaunti hiyo kupitisha hoja ya kumng'atua mamlakani mwanamke wa kwanza kabisa kuchaguliwa kwamba ndiye atakayekuwa mbunge katika kaunti ya Meru, Anarita Karimi Njeru amejitokeza sasa na kusimulia masaibu ambayo alipitia miaka ya 70. Karimi alichaguliwa kwa mbunge wa Meru kati ya mnamo mwaka 1975 baada ya kuwabwaga wanaume, lakini mwaka mmoja baadaye alihangaishwa vibaya katika mazingira ya kutatanisha. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anatueleza kisa cha Anarita Karimi ambaye sasa ana umri wa miaka 83. Tujifunze nini kwake?
Kwa wengi ilikuwa mafanikio makubwa ya kihistoria kwa wanawake baada ya Anarita Karimi Njeru kushinda uchaguzi mdogo wa mwaka 1975 na kuwa mbunge wa eneo bunge la Meru ya Kati. Yaani alifanikiwa kukanyaga mahali ambapo hakuna mwanamke mwingine alikuwa amewahi kufikia katika Meru nzima, wakati huo ikijumuisha hata Tharaka Nithi. Lakini matukio yaliyofuata mafanikio ya Anarita Karimi yalimwacha na majuto maishani.
Sasa kutusiwa unazoea tu, kwa sababu unatusiwa, unatusiwa. You learn to live with it. You take it in, you don't take offense kwa sababu you chose to go into politics.
Karimi alipojitosa katika siasa mwaka 1974 alikuwa ametokea katika ualimu, wakati huo akiwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya St Mary's Igoji. Kampeni zilikuwa ngumu na ilikuwa kibarua kigumu kupambana na wapinzani sita, wote wanaume. Hakuwa na rasilimali nyingi licha ya kuwa alikuwa akipambana na baadhi ya vigogo mashauri wa wilaya kubwa ya Meru wakati huo. Alishindwa vibaya na kuibuka wa nne akiwa na takriban kura 2,000 pekee. Karimi aliacha siasa na kurudia kazi ya ualimu. Mwanasiasa mkongwe Kabere Mjiwe ndiye aliyeibuka mshindi mwaka huo, lakini mara tu alipotulia kazini, ombi liliwasilishwa mahakamani kupinga ushindi wa Ntonjiwe kwa madai kwamba alikuwa na nguvu za kishirikina kunyakua kiti hicho. Karimi alichangamka tena na kurejea ulingoni katika kampeni za uchaguzi mdogo wa mwaka 1975 alipoibuka kidedea dhidi ya wanaume wazito.
Unajua mimi nilijaribiwa hata kutaka kuuliwa na gari. There is nothing that they have not done. Eh? Sasa ukiona hayo yote alafu uambie mtoto wako toka uende ukafanye hiyo kazi, si afadhali kufagia njia na wewe ukae salama?
Lakini baadaye anadai siasa zilianza kuchipuka kwamba wakazi wa Meru hawangeweza kuongozwa na mwanamke, na hatimaye baada ya muda mfupi tuhuma zilienea akidaiwa kutumia vibaya fedha za shule za St Mary's Igoji mwaka 1972 akiwa mwalimu mkuu, jumla ya shilingi 44,000. Alitiwa baroni na kufikishwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela.
44,000 according to the accounts. Shortage ile ilikuwa after, ilikuwa ya pesa hata ilikuwa ni 44,000.
Karimi anadai kulikuwa na viongozi wachache ambao hawakukubali kushindwa na mwanamke enzi hizo, lakini anasema licha ya dhana za baadhi ya watu, kwa jumla wakazi wa Meru hawana tatizo la wanawake kutawala.
Na on top of mwanamke ni mwanamke kama si kamili, kwa sababu wanasema hajatahiriwa.
Kulingana na Karimi, kinachoendelea sasa dhidi ya gavana Kawira, mwanamke wa pili kuchaguliwa Meru, mbali na wawakilishi wanawake, ni historia tu inajirudia. Kawira anadaiwa kutumia ofisi vibaya, miongoni mwa madai mengine yanayochambuliwa na Seneti.
From what she does and she says, ninajua ni mtu mzuri na hakuna kitu amefanya, ni kuwekelewa tu na ni uchoyo.
Na imefika wakati anaambiwa hakuna kazi anafanya.
Viongozi wa chama cha maendeleo ya wanawake ambao walikuwa wamemtembelea Karimi wameirai Seneti kuzingatia ukweli na haki wakati wa kupigia kura swala la Kawira. Margaret Kimathi, NTV.